Wakazi wa vijiji vya Gata na Endesh mkoani Singida wameipongeza serikali na wadau wanaojihusisha na kupigania haki za wanyamakazi kwa hatua ya kufunga baadhi ya viwanda vilivyokuwa vikichinja punda hapa nchini. Wakazi hao wamesema shughuli za kuchinja wanyama hao ambayo ilikuwa inafanywa na viwanda hivyo, ambavyo mojawapo ni kile cha mkoani Shinyanga ambacho serikali kupitia Wizara ya Mifugo imekifunga hivi karibuni, ilikuwa inatishia uwepo wa wanyama hao ambao ni wachache sana nchini.
Kwa kweli nashukuru sana serikali kufunga kiwanda cha machinjio ya punda, kwa sababu kwanza punda walipanda bei hapa kijijini sana. Bei ya punda ilipanda juu, yani ulikuwa umpati punda, punda alikuwa anaanza mpaka anafikia 400,000 na kitu. Lakini sasa hivi punda mpaka 150,000 unapata. Na tunavyojua kweli kwenye mazingira yetu punda huwa ni wachache. Unakuta mtu ana ng'ombe 100 lakini ana punda watano.
Kwa wiki nilikuwa napata kesi moja mbili kwa kuibiwa hawa wanyama punda. Pia wanapoibiwa wanadai sasa, jamii inapokuja kulalamika na kuibiwa mifugo yao, kuna shirika fulani, kiwanda fulani ambao wameanza kuwanunua kwa bei ghali. Sasa na sisi tulikuwa tuwathamini, tunawacha wanajiendea, wanachukuliwa kwenye malisho kule.
Tuliendelea kupaza sauti juu ya biashara ambayo ilikuwa inafanyika ya punda ambayo ilikuwa imeleta sintofahamu kwenye jamii na kuleta madhara makubwa, kwa sababu punda tunaona na faida nyingi kubwa sana kwenye jamii, ikiwa ni mojawapo ni kusaidia wanawake au wakina mama kwenye kuchota maji, kuenda kusaga mashineni, wanabeba unga, wanawatumia katika kilimo, wanawatumia katika ujenzi na shughuli mbalimbali za kijamii za kuongeza uchumi kwenye kaya na kwenye jamii na shughuli zingine kwa ujumla. Lakini sasa kutokana na biashara zile zilikuwa zinafanyika, haya yote yalikuwa yaendelee kuwa kama historia kwenye jamii.
Mratibu wa ustawi wa punda Fortunata Tarimo kutoka shirika lisilo la kiserikali la INADES linalojishughulisha na haki za mnyama huyo amesema kwa miaka miwili sasa wamekuwa wakitoa elimu kwa jamii baada ya malalamiko mengi kuhusu wizi wa mnyama huyo.
Hapa nyuma tulipata pia malalamiko kidogo kwamba kulikuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja wanawakamata punda, wanaibiwa, wanawachinja, wanawachuna ngozi. Kwa hiyo jamii hii ilipoteza sana wanyama hawa punda, na tulipata malalamiko mengi sana, na tuliwafundisha kwamba sasa punda wasizurure, wajitahidi kuwafungia mapunda na kuwatunza vizuri na kuandalia maeneo ambayo punda watakuwa wanahifadhiwa hasa wakati wa usiku, kama ambavyo wanafanyiwa wanyama mwingine kama mbuzi na ng'ombe. Kwa hiyo jamii hii imepata elimu nyingi.
Afisa mifugo na uvuvi kutoka halmashauri ya wilaya ya Singida Teofili Shengoma amesema punda kiasili ni mnyamakazi, lakini kwa bahati mbaya matumizi mengine ya kibiashara yameingia katikati, jambo ambalo linatishia uwepo wa mnyama huyo.
Kiasili punda ni mnyamakazi, na tangia wameanza kufugwa kiasili, kiutamaduni, kimila, sio wanyama wa kuliwa au kuchinjwa. Lakini bahati mbaya humu katikati kumetokea sasa matumizi ambayo ni tofauti na makusudio ya awali, ambayo kutoka kuwa mnyamakazi baadaye akawa ni mnyama wa kibiashara na kuvutia mpaka mataifa ya nje kuanzisha viwanda katika nchi yetu. Mojawapo ya viwanda vilivyoanzishwa, kulianzishwa kiwanda cha kuchinja na kutengeneza ngozi Dodoma, lakini pia kikaja kuanzishwa kiwanda kingine Shinyanga. Viwanda hivyo baada ya kuanzishwa viliendelea kuchinjwa kulingana na masharti yaliyokuwa yamepangiwa na serikali, lakini binadamu katikati humo masharti mengine yalikuwa yanakwenda vizuri, mengine hayazingatiwi, mpaka ikapelekea sasa serikali kuona ni vyema kusitisha kwanza uchinjaji wa punda kwa wakati huu, ili angalau kuweza kupunguza kasi ya upotevu wa punda hawa. Kwa mfano kwenye halmashauri ya wilaya Singida, tukianza kwenye miaka ya 19, 20, 20, 21 huko tulikuwa na punda ambao wanakadiriwa kwa 7,000 na kitu kama 7,500 hivi. Lakini tunavyoongea sasa hivi takwimu za mwaka 2021 tunao punda 3,750. Kwa hiyo unaweza ukaona wamepungua karibu zaidi ya nusu au nusu nzima kwa kiwango cha muda mfupi tu. Lakini pamoja na hayo, punda kupungua kwake kumeongeza sasa nguvu, nani, upotevu wa nguvu kazi ambayo alikuwa anaifanya. Kama nilivyosema tangia awali kwamba punda yupo kwa ajili ya kufanya kazi na kuwasaidia jamii. Sasa zile kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na punda sasa zimehamia kwa binadamu. Kwa hiyo zimemuongezea mzigo yule binadamu au yule mfugaji kufanya kazi ambazo zingeweza kufanywa na punda. Lakini Punda pia wamekuwa wakiibiwa, pamoja na kwamba mfugaji hana mpango wa kumuuza, lakini analazimishwa, wanaibiwa, na bahati mbaya zaidi wakiibiwa wanachinjwa. Na unaweza ukashtukia kuna punda amepotea, unakuja kukutana na mzoga ambao huna ngozi. Kwa hiyo kikubwa ni ngozi. Kwa hiyo hiyo imemsababishia mfugaji kurudi nyuma kiuchumi. Lakini baada ya kuona hivyo, na wenyewe sasa wakaamua kuuza punda. Lakini ukiangalia kuuza punda, kipato unachokipata ni kidogo ukilinganisha na shughuli anazozifanya.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde wa Wasafi News.